Ugumu wa kazi wakati sana sana ilikuwa ni wakati wa kuandaa, kwa sababu kipindi niko chuo, wakati kwa mfano kama nimepangwa kusoma habari, maana pale tulikuwa tuna utaratibu habari inasomwa saa 7 mchana. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanatumwa kwenda kuchukua habari, I mean maripota, kuleta kwangu mpaka nianze kuziandika, kuzihariri, alafu pia nipate muda wa kupitia, kwa sababu katika kanuni za kusoma habari tunaambiwa upitie habari kabla ya kuingia studio. Kwa hiyo mpaka nipate muda wa kuziandaa, kuzihariri, alafu pia nipitie, inakuwa kidogo changamoto kwa sababu unakuta habari ni nyingi, alafu watu wamezileta hazijahaririwa, nihariri mimi peke yangu, alafu pia nizisome. Changamoto ilikuwa ni kwenye kuhariri. Kitu kikubwa kilichonisukuma kwenda kwenye uandishi wa habari, niliamini nikisomea habari kwanza itakuwa rahisi mimi kufikisha ujumbe kwa watu tofauti na kozi nyingine au fani nyingine yoyote. Kwa sababu kwanza mwandishi wa habari ni mtu wa kwanza anayetazamiwa kutoa habari kwa jamii na umma. Kwa maana hiyo nikaangalia kwa jicho kwamba nikisomea mimi uandishi wa habari, nikiletewa matatizo ya watu wenye changamoto ya ulemavu, itakuwa rahisi mimi kufikisha kwa wakati, tofauti na kupeleka kwa mtu tunaomba utupelekee hii habari, inakuwa ni rahisi mimi kufikisha habari kwa wakati, lakini pia kwa ukubwa ule ambao nilikuwa nautazamia. Kikubwa wajiamini. Kuna wakati kuna vitu vingine mzazi hawezi kukuambia kafanye, lakini unatakiwa wewe mwenyewe uwe na ari, uamue mwenyewe kwamba mimi nina uwezo wa kufanya kitu kama hichi. Ujitume, utoke hapo ulipo ukafanye. Lakini pia kuna changamoto nyingi sana tunazipitia watu wenye ulemavu. Vile unavyokuwa changamoto zinazidi kubadilika. Lakini ni lazima ukubali kwamba hizi changamoto ni za kwangu na nitaishi nazo siku zote za maisha yangu. Hivyo uzifanyie kazi. Lakini pia kuna changamoto nyingine zinageuka kuwa fursa. Kwa hiyo ni kikubwa wewe kutoka nje, jamii kuone, wajue nini ulichonacho, halafu mengine yatafuata.